Kwingineko, vyama vya ANC na Ford Kenya vimeshinda uchaguzi mdogo wa Matungu na Kabuchai mtawalia. Nabulindo wa ANC aliwabwaga wapinzani wake wa ODM na UDA Matungu, huku Majimbo Kalasinga akifaulu kutetea kiti cha Kabuchai kwa tiketi ya Ford Kenya. Stephen Letoo anatueleza zaidi.
Baada ya kivumbi kutifuliwa hapo jana na mafahali wa kisiasa kukabana koo Matungu, Kabuchai na wadi mbalimbali nchini, hatimaye kipenga cha mwisho kimepuliza na mchezo kufikia kikomo. Katika kaunti ya Kakamega, chama cha ANC kupitia mchezaji wake Peter Nabulindo ndiye mshindi wa uchaguzi mdogo wa Matungu baada ya kumchenga na kumbwaga mwaniaji wa ODM David Aoko Were na kuangusha chama cha Wilbaro aliyokuwa akisukuma Alex Lanya wa UDA. Katika kaunti jirani ya Bungoma, eneo bunge la Kabuchai nalo lilishiriki uchaguzi mdogo, kinyang'anyiro hicho kikionekana kuwa mafahali wawili. Ngurumo za chama cha Simba Ford Kenya eneo la Kabuchai zikinyima chama cha Wilbaro UDA kupenyeza humo. Majimbo Kalasinga wa Ford Kenya akimshinda Evans Kakai wa UDA katika uchaguzi mdogo uliosheheni vurugu za kisiasa.
For our MPs who are running helter-skelter all over, we want to encourage you again, come back home.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, wadi ya Huruma, chama cha Jubilee kiliibuka mshindi. Katika kaunti ya Nakuru, mwaniaji wa UDA katika wadi ya London Anthony Nzuki aliibuka mshindi. Mwaniaji wa Jubilee katika wadi ya Hell's Gate Naivasha, Virginiah Wamaitha aliibuka mshindi na kumbwaga Jonathan Warothe wa UDA.
Na wale ambao wanaona hawana nafasi ya Jubilee wanatukana Uhuru, wajiuzuru viti yao. Kama Jeni kabisa ni mama wa kweli, ajiuzuru tuone akichaguliwa na hiyo chama yake ya UDA anasema. Atuachie kiti yetu.
Katika kaunti ya Kisii, chama cha ODM kilizoa bao moja katika kinyang'anyiro cha wadi ya Kiamakoma baada ya mwaniaji wake Malak Matara kuibuka mshindi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.